Wanamshtaki yule mtoto kamtukana mama yake, wanataka nimweke lock up, nimpeleke mahakamani. Ni kisa ambacho live, lakini si jambo jema kumsema huyo mtu. Nikamtukana mama yake, mama na baba wamemkamata, wamemleta ofisini kwangu. Sasa hawa miaka 10 kwenda mpaka 20 unarudi saa 8, saa 9. Akarudi saa 9 na chakula kipo, anapewa. Lazima apewe chakula, maana naye kaleta kwamba Mlandizi, nizungumzie Mlandizi. Mlandizi kwa maana ya tarafa mbili, Mlandizi na Ruvu na hata zingine za jirani na mpaka Bagamoyo, mko tayari. Kwa hiyo niwaombe sasa mnipe taarifa, na ukishanipa taarifa za uhalifu na mhalifu, usianze kutangaza sasa kumwambia mumeo au mke wako, usimwambie mwingine yeyote, kwa sababu unapomwambia mwingine naye anaenda kusema. Anapoenda kusema taarifa zinamfikia mhalifu. Baadaye unasema tumeshamkamata mhalifu, wakati mwingine hata na mali za wizi, halafu wewe unafurahi. Na hata wazazi wengine hawakubali mtoto wao akamatwe kwa sababu yoyote, hata kama ameua mtu hataki akamatwe, naye anabeba dhambi hiyo hiyo. Unapofurahi rafiki yake anajua kwani unafurahi. Kuna uwezekano wewe fikia ulifurahi sana alipokamatwa wakati ukagombana naye. Kwa hiyo ukiunganisha matukio hayo, inaonekana wewe ndiye uliyetoa taarifa za kukamatwa kwake, na si tu taarifa, umewezesha mpaka na kumuonyesha ni yule kavaa nguo fulani nyumba yake. Unahatarisha maisha yako mwenyewe, unasema polisi wanavunja siri. Hapana, ukishasema haitakiwi rafiki yako, mke wako, mume wako ajue. Weka kimya, furahi rohoni basi, kimya kimya. Lakini pale kama una ujasiri, si tunakuja hapa. Kwa mfano tunataka kupekua nyumba hii hapa, Mheshimiwa mbunge, yani kama sio mwenyekiti peke yake hautapata ushirikiano wa mtu mwingine. Anabakia mwenyekiti peke yake ndio kutoa ushuhuda, tumepekua tumepata nini. Wengine wote mimi nipita njia. Sasa hiyo mahakama itamwachia tu, kwa sababu unatakiwa utupe ushirikiano. Mwisho wa yote tumemkamata mtu na bunduki na kitu chochote kile kibaya kwa maisha yako wewe na watu wengine na kizazi chako. Tupekue, tujakuta na chochote, tumemtakasa hata kama alishahamisha, lakini mmeshajua kwamba polisi wamefika. Tukipata kielelezo, maana yake wewe utoe maelezo, tulifika polisi, tulipekua nyumba hiyo, ulishuhudia, tulikamata sijui 1 2 3, tukakusainisha, tukamchukua mshtakiwa ambaye alikuwa anatuhumiwa, tukanaye kutoka polisi. Haya ndio maelezo yako. Tutakapokuta mahakamani kutoa ushahidi huo, huyo hakimu. Kwa hiyo kwa muda mfupi wananchi watajua kitongoji cha Kibwende hawataki uhalifu. Ukiingia pale ni taabu, ukikamatwa watakutolea ushahidi. Sasa leo hii inakuwa ni kinyume. Yule anatusaidia sisi, wengine wote wakiwemo wazee maarufu, sina ushahidi kama nyinyi mnafanya hivyo, wanamsusa yule anayeshikiana na sisi, wanamtenga. Maana yake nini? Na ninyi mtakuwa wahalifu. Atakuja mkwe wako, atakuja ndugu yako, mke wako amesafiri, amefika pale darajani na gari, gari imechelewa kuja huko, anakuta wamefunga barabara. Bahati mbaya ubishi na nini, kwenye kunyang'anywa vitu, anakuwa mbishi, anapigwa, anakufa. Lakini wewe utoe ushirikiano, na wewe ni mmoja kati ya walioteka gari pale, na wewe umeshiriki kumuua huyo ndugu yako aliyeuawa na majambazi pale, kwa sababu wewe ni mmoja kati yao bila kujijua. Kwa hiyo niwaombe sana mtupe ushirikiano. Tunalaumiwa mara nyingi kwamba tunatoa siri.
Lakini usipeleke taarifa zako kama mimi. Utanipa shilingi ngapi wewe? Utanipa nini nikueleze aliyeniambia ni mbunge? Si rahisi kukuambia mimi. Si rahisi kukuambia. Vya kuwaelimisha, mkiambiwa naomba mje. Na hapa niseme kabisa, ni mtendaji wa kata, ili ulifanye mapema kabisa kwenye kata yako kadri itakavyowezekana. Muda wowote andaa hicho kikao, kwa sababu hiki ni cha mbunge, sina nafasi ya kutosha, nije niwaelimishe ndugu zangu hawa. Hii barabara saa 9, saa 8, saa ngapi mtu apita tena baiskeli bila kutekwa. Ni kazi yangu kuwapa maarifa, ninyi ndio mnalipa mshahara, lakini ili niutendee haki.
Nakushukuru sana mzee. Ni kweli kamanda wetu anafanya kazi nzuri kwenye jimbo hili, mambo mengi yamebadilika. Hata zile sifa alikuwa anazungumza zile za ujenzi wa nyumba za polisi, ameanzisha jambo ambalo limechukua muda mrefu sana. Amepiga harambee nyingi nyingi, na mbunge pale kama alivyosema mwanzo ameahidi pale kutoa milioni 5 kwa ajili ya kuimarisha hizo nyumba za polisi. Kwenye bajeti ile nyingine tunayo ya Wizara ya Mambo ya Ndani, inawezekana tukapata nyumba za polisi hapo Mlandizi na Mkuranga. Nimewaelezea vizuri, lakini yote kwa sababu mwenyewe iko tayari kama yeye alivyosema kuhusiana na kumbua ama kuwatoa wahalifu. Sasa yeye ameonyesha mfano, anahitaji kuwa katika nyumba nzuri za watumishi wake, anahitaji kuwa na amani, na ndio maana anasema yuko tayari sasa yeye mtendaji kuitisha kikao aje kutoa semina. Na mimi nishawahi kuongea naye siku za nyuma, na akasema anaendelea na zoezi ili watu wetu waelimike na wapate elimu ya ulinzi. Kwa hiyo sasa tukubaliane. Mzee, nakupongeza sana, endelea na kazi yako na sisi tupo. Ukihitaji ushirikiano wetu popote, tutashirikiana katika kuleta maendeleo na katika hali nzima ya usalama kwenye jimbo letu. Mpaka sasa hivi hali inaenda shwari. Tunakubaliana kwenye swala la zahanati sasa. Mmesema tukubaliane tujenge zahanati moja, si ndio? Sasa hili hapa mnatupa mtihani kwa sababu mna changamoto kidogo. Kwa mfano Ruvu kwa Dosa wanataka zahanati. Kibwende mnataka zahanati. Vikuruti wanataka zahanati. Bomu wanahitaji zahanati vile vile. Jumla huko vitongoji viko vingapi? 6, 7. Kwa hiyo kila kitongoji kimoja kinahitaji zahanati. Kwa hiyo nimepata mshtuko kidogo. Nimepata mshtuko na kila sehemu anahitaji zahanati. Sasa sijui tutalifanyaje jambo hili.